Safi vipi?
Mambo
Poa. Ah, ila jana umenikera bana. Si mambo yako yanakuwaje?
bwana, mimi ndo
Sasa si ulisema tutakutana, nikaona kimya, nimekaa mimi mpaka muda unaenda.
jana mmangu sala kurudi. Sasa nikaona muda ule nikitoka natafuta kupigwa humo ndani, kapiga tafuta
Sawa, sasa fanya kitu kimoja. Jitahidi sana leo tukutane basi mida saa mbili mbili hivi. Sababu nimekumisi sana.
saa 2 hapo, kwa kweli nitakudanganya, sitaweza kutoka, maana mume wangu mwenyewe anawahi kurudi.
Unaona hilo ndio tatizo lako. Sasa mapenzi yetu sisi tutaendesha vipi ikiwa kama kila siku longolongo kama hivi? Kila tukitaka kukutana vikwazo vinakuwa kibao. Sasa itakuwaje?
Nikitoka tena saa 10 saa ngapi? Saa 2 hata sielewi, lakini hapo cha kufanya labda tuseme kwenye saa 10, saa 11
Basi sawa. Ila mimi nikuombe kitu kimoja, sio saa 10. Jitahidi iwe kwenye mida saa 12 12, unajua saa 12, saa 1 mpaka saa 2 wewe unarudi. Mimi nadhani itakuwa haina shida.
hapo sawa, ili nikimdanganya nimetoka kwa mama au kwa kina nani Sabra au Kisimani itapendeza, maana hapa taamini kidogo. Lakini sio saa ngapi hiyo, saa 3 saa 4 narudi nyumbani mimi mwenyewe mke wa mtu. Kama mwingine.
Ah, mambo mengine fresh, ila unachotakiwa kufanya ikishafika saa 12 wewe pita hapo. Mimi nikikuona tu nitafunga duka au kuna dogo waga namwachia hapo. Nitamwachia, mimi nitakuja kule kule tunapokutana.
Haya sawa, usichelewe sasa, maana siku ingine unaniweka hadi naboreka mle ndani.
Amna, ni muda mchache.
Sasa mi naenda.
Basi sawa.
Ila nilitamani dagaa kweli.
Kwa nini sikupimie maharage?
Kama hata sitaki.
Chukua hiyo hiyo kubwa hiyo. Huo mfuko huo.
Basi nachukua vipi?
Ah, huo hapo huo. Eh, huo.
Huu hapa ndo umejaa. Nachukua vipi?
Ah, sawa.
Ningekuja na mfuko hapa ningechukua hizi bamia.
Ah, wewe.
Haya. Sasa nakupenda.
Karibu baba.
Asante.
Habari zako?
Tujambo.
Sasa hivi tunashukuru, sina wazima wa afya na kikubwa pumzi tunapumua, hai upo, sisi tunashukuru Mungu. Mama samani,
Bila samahani.
najua umezoea kwamba wanaanza kuja taarifa ndio nakuja mimi, ila leo nimeanza kuja bila taarifa. Mama, nimekuja hapa nina shida kidogo, kuna jambo nataka kuzungumza, na hasa linalomhusu mke wangu Zuru. Zuru amebadilika sana.
Kama mjamzito sasa.
Hapana, ni bora angekuwa mjamzito, maana yake ni jambo la neema, ni furaha kwangu na kwako pia, lakini abadilika kitabia. Yaani Zuru sasa hivi mama huwa anaweza kutoka nyumbani saa 7 mchana akarudi saa 2 ya usiku. Anaweza akatoka hata saa 4 asubuhi akarudi saa 1 usiku. Yaani kuna wakati unarudi nyumbani unakuta hamna chochote alichokifanya, hamna hata maandalizi ya chakula, hakuna chochote kile. Lakini jana nilimuoji wapi anapokwendaga na nini anafanya. Alichoniambia kwamba huwa anakuja kushinda hapa nyumbani kwako. Kiukweli mimi ni jambo lilinishangaza kwa sababu mama, wewe huwa kila unapomhitaji Zuhura huwa unaniambia baba, mimi namhitaji Zuhura. Kile kinachotokea huwa unaniambia namhitaji Zuhura. Sasa inakuwa sasa hivi mama, Zuhura anakuja kushinda nyumbani kwako siku 3 siku 4 mfululizo, mimi bila taarifa aina yoyote ile.
Mwanangu, kwa kifupi, mimi siwezi kukuficha jambo lolote. Zuhura na wiki 2 hapa nyumbani kwangu hajakanyaga. Kama na ubaya wake anaufanya huko, asinifanyie mimi koti la kutia maasi, mimi nakataa.
Sijamuona Zuhura babangu. Jambo la kwanza mwanangu, mimi nakushukuru kwanza, unisamehe kwa ujinga nao kufanyia Zuhura, naomba msamaha baba kwa niaba yake. Pia nashukuru sana, kwani najua babu una nidhamu na una hekima, una hofu ya Mungu. Mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu ana subira. Wangekuwa wanaume wengine saa hizi Zuhura na manundu, au ningesikia yuko hospitali au na matatizo mbalimbali. Hilo tu peke yake na kupongeza. Singi na mbolea. Sikiliza mwanangu, mimi nitashirikiana pamoja na wewe. Madamu Zuhura ametoka kwenye tumbo hili, sitakubali Zuhura uchafu anaofanya. Nitajitahidi tulifuatilie jambo hili, tuangalie Zuhura anakuwa wapi siku zote hizo ambazo anaongopa na kuwa huku, wakati mimi kwangu afiki. Hilo baba sikufichi, sitalifumbia macho, lazima nitalifuatilia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kwa kuwa Zuhura mimi ni mke wangu, nitajua nizungumza naye vipi ili nifahamu ukweli. Kama huwa haji kushinda hapa nyumbani, huko anapokwenda kusema nitafahamu hapa anakwenda kushinda. Nitajua hilo. Kwa kuwa mimi niko ndoa ya hofu. Mimi siwezi kumpiga Zuhura kwa sababu ni mke wangu, nimemuoa kwa ndoa. Na mpaka namuoa maana yake nilimpenda ndio maana nikamuoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi mama nashukuru na samahani kwa usumbufu.
Na lingine kwa kukuongeza, madamu Zuhura ni mtoto wangu mimi, kakaa tumboni mwangu miezi 9, niachie baba. Mimi nitakaa naye, ni lazima ataniambia siku zote hizo huwa anaenda wapi. Mimi niko pamoja na wewe baba, tushirikiane tu katika kumweka katika njia yenye mstari. Kwa hiyo usiwe na hofu, ile lazima atasema, atake asitake, mtatumia mbinu yoyote hii, lazima niambie, maana mimi mwanangu nimefika. Yaani katika vitu ulivyoniuzi, yani leo umeniuzi sana. Hey,
Nini tena?
mumeo alikuja hapa kuniuliza kwamba wewe kila siku naaga huko nyumbani kwako, unasema unashinda nyumbani kwangu, wakati hapa kwangu una wiki 2 hujawahi kukanyaga hapo. Hivi ni vitu gani hivi unavifanya Zuhura?
Mama naye huyu kazidi. Yaani nikitoka tu anataka ajue yeye nimeenda wapi, nikifanya jambo langu anataka ajue, kila kitu anataka ajue yeye. Ah, kazidi jamani.
Leo unamuona kazidi, si ndio? Huyo ni mume wako Zuhura, ana wajibu wa kujua unakokwenda, na ni lazima unapotoka safari zako zote umuage. Kwa nini uondoke bila kumwaga mume wako? Basi hiyo safari yako inakuwa haina usalama eti. Bila kujua mmeo unataka ajue nani safari zako, eh? Ila najua kuna kitu kinakudanganya. Ujue mwanangu, hapo ulipo upo kwa mmeo, kila mtu anakuona ni mzuri, na kila mtu atakwambia ondoka kwa mmeo, mimi nitakuoa. Wanakuongopea. Huo ni uongo Zuhura. Alafu kitu kingine unanishirikisha kwenye uongo wako, unakuja kunihusisha na mimi. Sipendi hiyo tabia Zuhura.
Mama, nilikuwa tu kwa mashoga zangu, kwa hiyo alivyonibana sana nikaona niseme tu ni kwa kwako.
Kitu unapokiona, unapokuwa nacho nakiona ni kibaya. Hata hiyo nguo yako uloivaa, umeivaa leo, chukua kaitupe kwenye shimo, apite mtu aiokota ifue au akaipeleke kwenye mtumba. Wewe mwenyewe utaenda kununua, utaona hii nguo ni nzuri, kumbe ni ya kwako, uliitupa mwenyewe. Kwa hiyo unachokifanya mwanangu, unachezea shilingi chooni, ikitumbukia hauipati tena.
Ndio.
Usicheze na ndoa Zuhura. Hivi mafundisho mliojifunza yote kwenye ndoa yalikuwa yanaingilia huku yanatokea huku, si ndio?
Sawa mama.
Sasa kwa nini unakuwa na vitu vya ajabu? Unamuongopea mtoto wa watu, unampa shida, unamsema ulikuwa kwangu wakati ukuwa kwangu. Mimi sipendi unihusishe na tabia zako za uongo uongo, sipendi kwa njia.
Basi mama, yaishe, nimekuelewa.
Ukamwombe msamaha mmeo na ubadilike.
Na kama unaamua kufanya upumbavu wako, fanya huko huko. Mimi sitaki nyumbani kwangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kama unanielewa vizuri, ndio hiyo niliyokuitia. Naomba hii tabia isije ikajirudia, iwe mwanzo na mwisho kabisa.
Mama, si ameisha, si ameisha.
Unanitia hata aibu. Mwana mtoto gani unakuwa na vitu vya ajabu? Umejifunza wapi hizo tabia za ajabu? Aka.
Si ameisha mama wewe jamani.
Warudi.
Ndo narudi.
Na mimi wananitoa sasa hivi.
Nataka nikuulize kabla hujaenda huko kwenye safari zako, kilichokufanya utoe hizi ngwara zako hapa nyumbani kumfuata mama kwenda kumweleza ugomvi wangu mimi na wewe ni
Kwa nini nani yangu?
mkeo
Mimi sina haki kuondoka mama.
unayo? Nani amekwambia ukamweleze mama ugomvi wangu mimi na wewe? Akati ungekaa chini ungeniita tungeongea tukamaliza akaisha.
Huu ugomvi usingeweza kuishi kama mlengwa mkuu taarifa asingepata. Wewe unasema kwamba mama ndiye alikuwa anakuita kila siku, wewe ndio ukashinda kwake.
Kwa hiyo baada ya kumweleza amekusaidia nini sasa?
Nimepata ukweli kwamba wewe hauendi kushinda kwa mama, na unamsingizia tu, wala hajakuita na zaidi ya wiki mbili sasa. Sitakwambia kitu mke wangu, haya ni maisha tu, na hii ni ndoa. Usipende siku moja tukaja kuwa maadui baada ya kuwa marafiki. Wacha nitoke, nitarudi baadaye.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Sana kaza sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Kwa nini?
Si mume katoka kaenda kumpa maneno mama. Wacha mama nichambe, unajua kanichamba yule mama wa Kinyakyusa kama unavyomjua.
Lakini Zuu, hata mimi hali inaniumiza sana. Kila siku tutakuwa tunaibana mpaka lini? Kwa sababu mapenzi yanahitaji muda. Mapenzi yanahitaji nafasi. Lakini kila siku tunaibana, hatuna muda mimi na wewe kukaa pamoja. Lakini kinachoniumiza zaidi, wewe tayari ni mke wa mtu. Sasa unafikiria tutaendeshaje mapenzi yetu? Swala la kukutana hapa dukani kila siku, unajua wapenzi wanapokutana hisia zao watu wanajua tu. Mtu hata akipita njia pale anaweza akatuona ikaja kutokea tatizo jingine. Hivi umefikiria nini kuhusu hilo?
Hata sielewi. Maana hapa kichwa changu unajua kimejam, sielewi chochote. Nakusikiza wewe.
Sikia nikwambie Zuu, mimi na wazo. Wewe una wasiwasi na mimi?
Hapana.
Unahisi kuna kitu utakikosa kwangu mimi?
Hapana. Kila kitu kwako baba napata. Nikija hapa mchele napopewa robo, dagaa, bamia hizo. Nini nachokosa kwako?
Sasa mimi wazo langu liko hivi. Zuu, kwa nini usifanye kile unavyoweza kufanya? Yule jamaa akakuacha akakupa talaka.
Talaka? Kwa hiyo unataka niache nipewe talaka?
Ya. Akikupa talaka, mimi nitafanya ninavyoweza kufanya, nitakuoa wewe. Kwa sababu hapo unajua ndo tutakuwa tuko free, tutakuwa tuko na amani. Hata mimi na wewe mapenzi yetu yatakuwa yapo katika njia nzuri. Lakini sasa hivi tunaibana ibana, tunaibana ibana mpaka lini tu? Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Yule jamaa kwanza atakupotezea muda. Atakupotezea muda. Kwa sababu tangu akuoe mmefanya nini mpaka sasa hivi? Zidi zidi mupo mupo tu. Mimi nimekuja kwenye hichi kijiji muda mfupi tu.
Leo hii nimepata kiwanja hiki hapa, nimepata nyumba, nina kiduka. Lakini wewe una miaka mingapi kwenye ndoa? Atakupotezea muda yule. Na sio yule tu. Vijana wa hapa wote ni wavivu kama yule. Sasa wewe ukifanya hivyo mimi ninakuoa, na sio lazima tuishi hapa. Tunaweza tukaenda kuishi huko Mkuranga, tukakaa kule Mkuranga, maisha yetu yakaenda. Wewe unalionaje?
Kwa hiyo unachotaka mimi nifanye vitimbwi timbwi kule kwa mume wangu niache?
Ili sisi tuwe na amani kwenye mapenzi yetu, na akikupa talaka tu mimi sichukui muda na kuoa.
Kwanza tuachane nayo. Maana hapa kichwa changu kimevurugwa. Basi sawa yaishi. Maana hapa kichwa changu yaani kimevurugwa, mambo yamejaa kwanza. Oh. Ngoja mimi naenda. Ila na hamna mahali leo kula.
Mayai yameisha. Tunaona hapo mayai yameisha.
Basi ubuyu basi naomba.
Poa. Napata jioni, nitachukua pikipiki nitapata jioni.
Chafi.
Habari yako?
Salama.
Nimefurahi kukutana na wewe. Ila kuna kitu nataka nikuulize kwanza.
Uliza.
Hivi Sabla, wewe unajua thamani ya ndoa?
Mbona umeniuliza hivi?
Vizuri ungenijibu kwanza baadaye ukaniuliza swali. Okay. Kumbe una haki kufanya hayo unayoyafanya. Kwa sababu thamani ya ndoa hujui. Sasa nisikilize basi. Kama ukifahamu kama mimi Zuhura ni mke wangu. Sasa basi, tabia ya kila siku kuja kwako, asubuhi, mchana, jioni kwako. Yaani hakuna fulingia kwanza na nyinyi kukutana. Hiyo tabia sitaki. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Hicho kitu sitaki. Unanielewa sijui?
Nimekuelewa. Lakini huyo mkeo, kwa nini usianze na mkeo afu kamaliza na mimi?
Na hisi wewe ndio chanzo. Kwa sababu usingekuwa wewe hata asingefanya aliyofanya.
Mkeo sijawahi kumshika mkono nikamleta kwetu, ama mkeo sijawahi kuja kuenda kumshika hapo kwako na kumwambia njoo kwetu. Upo baba? Anza na mkeo, malizana na mimi.
Itafika siku moja na mimi mbaya. Iwe mwanzo na mwisho. Yaani swala wewe kutoka nyumbani kwako kuja nyumbani kwangu mimi kupata Zuhura sitaki. Swala Zuhura kutoka nyumbani kwangu mimi kuja kwako wewe sitaki.
Vidole na amani.
Kwa hiyo nazungumza hivyo. Kama nataka ubaya wangu ujue, hata ujue mimi ni nani.
Mwanangu Zuhura, nimekuita kwa mara nyingine hapa, naomba usinichoke. Zuhura, kila kitu kinachoendelea katika maisha yako mimi nakifahamu. Kama unavyofahamu, mimi sio mgeni hapa, ni mwenyeji. Kwa hiyo hakuna jambo utalifanya mimi nikashindwa kulielewa. Kama ulifanya siri, sasa mambo yako hadharani. Kumbe usumbufu wote huo unamsumbua mume wako ni kwa ajili ya yule muuza duka.
Auza duka.
Muuza duka, kwani mjui? Eh? Kwa hiyo mimi ni muongo, mume wako ni muongo. Kwa hiyo hapa napoteza muda tu, si ndio? Kila siku ninapoongea ni muongo, si ndio? Unachomaanisha wewe? Kwa taarifa yako, Hakuna aliyeniambia. Kwa macho yangu haya mawili nimekuona, nimekufuatilia mpaka nimekuona. Kwanza unayemshobokea yule muuza duka, unajua alikotoka wewe mtoto? Hujui. Kwanza ni mgeni hapa kijijini, tabia zake huzifahamu. Alikotoka huko saa ingine kaua au kabomoa mabenki huko ndo kaja kufungua duka hapa. Wewe muuza duka, wewe mwanangu, kwanza unachokosa nini kwa mume wako? Angalia baba wake alivyokupendezesha. Jamani, namuonea hata huruma yule mwanaume. Angalia yule mwanaume muuza duka anakupenda kwa sababu umependezeshwa, kwa sababu umetunzwa, ndio maana nakupenda. Hebu achika uone.
Lakini mama, una uhakika gani?
Sawa mama, akina mnakuletea mama ni waongo. Ina maana mimi ni muongo? Ina maana yule mumeo ni muongo? Tabia zote zinajionyesha ni muongo. Sasa nini unashinda wapi kama si kwa taarifa yako? Mimi kwa macho yangu nimewaona, kwa macho hayo unayoona nimekuona mnafiki wewe, tena ukome hizo tabia. Kwanza sijui umezipata wapi tabia za ajabu? Kwani uko watu hamna kama tabia hizo? Mpumbavu mmoja mkubwa unanitia aibu mimi. Habari yako mwanangu?
Safi mama. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Handsome wa kijiji,
Shikamoo mama.
marahaba. Ujio huu wako, wala sikuja kununua vitu dukani, bali nimekuja kuongea na wewe. Hivi unanifahamu vizuri?
Nakufahamu vizuri na ushakuja dukani hapa zaidi ya mara moja.
Hivyo eh?
Nakufahamu sana sana.
Nashukuru kwa kunifahamu. Kama unanifahamu basi hata binti yangu nayetembea naye unamfahamu vizuri.
Sijakuelewa una maana gani? Yaani unamaanisha nini mamangu? Sijakuelewa.
Naomba nikuulize swali moja. Hivi kwani wewe hapo umekuja kutafuta ndoa za watu na kuharibu au umekuja kufanya biashara? Naomba nijue hilo tu, unijuze.
Sikiliza mama, nikwambie. Mpaka sasa hivi mimi sijakuelewa unachozungumza. Kwani tatizo liko wapi? Mimi nimekukosea nini mamangu? Mbona mimi nakuheshimu na wewe najua unaniheshimu tu vizuri. Kwani shida iko wapi? Mbona sikuelewi?
Nasikiliza nikwambie, sitakuwa tayari kuona ndoa ya mwanangu inaharibika. Hakikisha kwamba ukivunja ndoa ya mwanangu na wewe kitakachokupata baba utajua mwenyewe.
Sikiliza mama, sikiliza mama. Hapa ni dukani. Sasa kama una mambo yako, nitafute sehemu nyingine tofauti na hapa. Au kama una shida na mimi nitafute, niite, nije kwako, nije kokote kule. Lakini usije hapa ofisini kwangu na hapa dukani, na hayo maswala unayozungumza wewe mimi siyajui na sina mpango huo ambao wewe unaofikiria. Sawa mama?
Mpaka nafika hapa nina uhakika nimeacha nyumba ngapi na nimeacha maduka mangapi, nina uhakika. Sasa sikiliza nikwambie, sitakubali ndoa ya mwanangu ivurugike kwa sababu yako, unanielewa? Ole wako ndoa ya mwanangu ivunjike. Utaona nitakachokifanya. Haya, Zuhura, naomba elezea ilivyokuwa.
Muulize mwenyewe.
Wewe ndio umekuja hapo nalia, ndio umeshtaki. Sasa nimuulize mwenyewe, wewe si ndio umefanyiwa tukio? Hivi kwa nini unakuwa na kiburi? Hebu ongea jinsi ilivyokuwa, alafu na yeye pia ataongea. Haya, naomba niambie mama, mbele ya mume wako kama ulivyonieleza, Kuna nini mpaka umekuja unalia?
Mami sijui kwa nini kanipiga. Labda muulize yeye.
Haya baba, kama unavyosikia, naomba uniambie.
Mama, mimi sio chizi. Mimi mpaka namuoa huyu manake moyo wangu ulimridhia. Ndio maana nikamuoa. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka kipenzi chako na kihukumu, manake hapo umepitwa. Mama, iko hivi. Jioni ya jana huyu mimi nilimwagiza dukani. Wakati nimwagiza dukani, mama alichukua zaidi ya lisali 1.5. Ikanibidi sasa mimi nilikuwa na haraka zangu nimfuatilie. Mama nikamkuta chochooni na mwanaume.
Eh?
Muongo.
Kwa hiyo huyu ni muongo. Dula, nyamaza wewe. Tabia zako zote zinajulikana. Kila siku tunafanya kazi ya kukaa kikao na wewe Zuhura. Hivi kwa nini mwanangu usikii? Hivi kwa nini unanidhalilisha kila siku na nivua nguo mama yako? Eh? Unataka niweke wapi roho yangu? Nijitundike?
Kwani mama ukisimama tu na mwanaume tu ni kosa? Labda anataka kuniuliza kitu.
Unajua mama, ili uheshimike kwanza linda heshima yako. Mimi pia nikaamua kulinda heshima yangu, nikakaa kimya, nikapita kule nyumbani. Jana nikamwacha sababu ilikuwa ni usiku. Leo asubuhi ikabidi nimuulize. Nilipomuuliza leo asubuhi mama, ndipo alipoanza kujibu majibu anayojua yeye. Majibu ya ovyo. Ni mama, kusema ukweli, nisamee katika hili, ni kweli nimpige.
Zuhura, hivyo nataka nifanye nini? Kila siku vikao na wewe, kila siku vikao na wewe. Nimechoka. Nikirudi kwako baba yangu. Nadhani hapa tuliongea, au ndo mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Maana unapompiga mwenzio hujui uhai wake uko wapi. Unaweza ukamuumiza. Hakuna duka linalouzwa spare za viungo vya mwanadamu. Njia nyingi zipo za kumuonya huyu baba. Usibadilike ukaanza kumpiga. Unaweza ukamuua huyu. Unafikiri ukimuua mtoto wangu mimi sitakuelewa baba? Yote anayoyafanya nitayasahau, nitakuwa nakuona wewe mbaya, wakati yeye ndo ameanza. Siku zote wanasema anayeanza hajulikani, anayevuma anayemaliza. Baba yangu, siku nyingine usirudie kumpiga. Tumia mbinu yoyote unaijua wewe, lakini niachane na hayo baba. Mimi naomba tu mrudi mchukue mke wako baba. Umenielewa Zuhura? Naomba urudi kwa mume wako. Omba msamaha mwanangu. Muombe kabisa.
Ila mimi sijafanya kosa tu, unanionea.
Naomba muombe.
Kila siku mie tu ndo naonekanaga na makosa.
Maana hebu pita hapo, mpiga magoti hapo, muombe, mwambie samahani mume wangu. Omba msamaha, una faida msamaha. Mrudi kwenye ndoa yenu. Piga magoti msamaha. Uombe msamaha.
No. Naomba jana kwenda kinyume. Sawa. Mama, mimi nashukuru Mungu kwa maisha.
Haya, asante baba.
Samahani kwa kukumbana.
Ila tu huko mnakokwenda, ukiona amekukosea babu usimpige. Umesikia?
Na ndio maana naomba msamaha kwa
Baba, asante.
Zo, asante sana mpenzi wangu. Mimi nashukuru kwa kunipa penzi lako la dhati, kwa sababu ni siku pekee ambayo nilikuwa naisubiria. Asante kwa kutumia muda wako kuja kuniridhisha mwili wangu na penzi zuri.
Asante.
Na Zuu, ningependa nikukumbushe kitu. Kama nilivyokuambia kuwa mimi nahitaji kuondoka nyumbani. Kwa mimi kesho najiandaa, kesho kutwa naenda nyumbani. Kuna vitu pia naenda kuviandaa. Kwa hiyo Mungu akipenda nikirudi salama, nahitaji na wewe umeshakamilisha lile swala. Nikukute umeshaachika kwa mume wako, ili na mambo mengine mimi na wewe endelee. Ili tusikae tena vichochoroni kama hivi. Tuwe na uhuru. Uwe mke wangu wa ndoa.
Hilo jambo dogo sana, kwa sababu tushaliongelea, hilo niachie mimi.
Ndoa yangu mimi na wewe. Nikirudi nakuwa nimeshapata baraka zote.
Haya, tawasiliana, acha mimi niende, maana naona jioni yenyewe ishaingia, simkute yule bwana kasharudi kule ndani.
Basi sawa, mimi nikuruhusu uende. Ila yote kwa yote mimi nasema asante kwa penzi lako la dhati kwa leo.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Zura mke wangu.
Nini tena na wewe jamani?
Zura mke wangu. Naomba unisikilize mume wangu. Kama najisikia nahitaji tendo la ndoa.
Hiyo ni kitu cha maana. Kumbe ni kila siku hizi kelele zako. Unajua nimechoka.
Mke wangu. Hivi kama ilikuwa tuna mwezi na nusu sasa sijapata penzi lako, hujanipa haki yangu ya ndoa. Unaweza mimi nifanyaje mke wangu? Afadhali hata ningekuwa unaumwa ningesema basi nakuvumilia mke wangu unaumwa, lakini mzima wa afya hutaki kunipa haki yangu ya ndoa.
Nishakwambia usinisumbue. Nimechoka huko nilikotoka, nimechoka, ndio maana nimekuja nipumzike. Kama unaona nakukera sana, nishuke hapo chini nilale. Afu kingine, nimeshakwambia sina hisia yoyote na wewe. Yaani sikutaki. Nashuka ili ulale mwenyewe.
Mke wangu, samahani mke wangu, kwa nahitaji nikuulize,
Uliza na kusikiliza.
japokuwa hapa si mahala pa kuzungumza. Jana usiku na kitu nilikuomba baada ya kuamsha, ila kuna majibu ulinijibu. Sasa sijafahamu bado yale majibu ulinijibu kwa sababu ya usingizi au ulinijibu kwa sababu unajitambua.
Kwani wewe jana ulihisi kuwa unaongea na nani? Maana uliniona kabisa nimeamka nikakujibu. Yaani kwanza tuko tunazungumza mimi na wewe. Utasemaje limenitoka usingizini? Nilichokujibu ndo hivyo hivyo kilivyo. Hata hapa nilipo sitaki kukuona, maana sina hisia zozote na wewe, unanikera.
Unajua, hebu funguka kwanza, kuwa muwazi. Yaani nini kwangu mimi nachokihitaji? Sababu nakuwa sikuelewi.
Hujajua mpaka sasa hivi nahitaji nini? Ninachohitaji ni talaka yangu. Nitalake baba, niondoke.
Kwa shida yako ni talaka.
Talaka.
Kwa maana nikupa talaka roho yako itoka imetulia.
Ukinipa miaka mimi naye kwa nikugande wewe mamangu mzazi.
Basi nafikiri hakuna haja ya kuongea maneno mengi sana na wala kurumbana.
Viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu kwa mama huyo.
Mama. Mama. Wewe uko nyumbani?
Nipo mama. Kila siku nipo mwanangu, niende wapi?
Sasa hapa.
Za hapa nzuri, za huko.
Nzuri.
Ajambo mkwe wangu.
Kwa jambo.
Mwenzetu mbegi mkubwa huo unasafiri.
Sasa mguu huu umekuja hapa kwako.
Tumepata safari ya India, maana hilo begi sio la kawaida.
Safari ya India wapi bwana mama? Shika.
Furaha hiyo mwanangu. Na umepata kazi wewe. Umepata kazi?
Wewe usome mama.
Hongera. Hongera mwanangu.
Mbona haraka kama nataka kuogea nje? Kwani mama huoni kilichoandikwa humo ndani?
Mwanangu, sio kama sioni kilichoandikwa, ila siamini macho yangu. Ina maana hii ni talaka umepewa.
Sasa mama, ambacho ukiamini humo ndani nini? Koja furahi mimi kujikuishi na wewe humo ndani.
Kwa hiyo umepewa talaka unaifurahia, si ndio?
Mwanaume ana wivu yule, ana gubu. Mwanaume asinione nimesimama sehemu kipigo. Kwa mama uko na furahi nilivyokuwa napigwa vile. Uko na furahi eh? Ha. Mimi ndo nishakuja nyumbani tuishi wote. Maana hapa nyumbani sibani bwana.
Vurugu lote lile uliokuwa unamsumbua mume wako ni kutaka talaka, si ndio? Ndio maana una furaha yote. Haya sasa ushafunguliwa kifungoni, si ulikuwa unajiona kama uko lock up kwenye ndoa, si ndio? Sasa ushafunguliwa, ruksa mama, kachakue chakue kama kuku, kila jalala tena litakuwa lako. Umenielewa? Sina jinsi, kwa sababu umeamua mwenyewe, mimi nitakuzuia nini? Ushakuwa mkubwa. Chumba chako kipo hiki, usiwe na wasiwasi.
Ulinisaidia kufanya safi.
Shika takataka yako mimi, tusaidie kufanya usafi.
Uishi na maneno mama wewe.
Wangu. Naona unafanya usafi.
Ndio mume wangu, ila natimiza tu majukumu yangu.
Basi sawa, ila jitahidi ufanye usafi haraka haraka sana. Sasa mimi natoka, naenda zangu huko mjini, naenda kupata pale vocha zimeisha na mayai pia pale hamna. Kwa hiyo mimi naomba ufanye haraka usafi ili uende ukafungue duka pale, kwa sababu funguo nimeiacha mezani tayari. Jitahidi sana kwa hiyo.
Sawa.
Na labda kama tulivyoongea jana, unajua ile ni biashara na biashara inahitaji imani sana, na kwenye huu mji kuna changamoto nyingi, nadhani nimeshakwambia. Kwa hiyo kitu cha msingi wewe angalia biashara yako. Najua watakuja wengi, wengine wataongea vitu ambavyo sivyo. Kitu cha msingi wewe usiwafuatilie, cheka nao tu vizuri, angalia biashara yako inaendaje. Sawa mke?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa vizuri kabisa, na toka jana umenieleza. Mimi nitaenda dukani na nitafanya kile ulichoniagiza.
Basi sawa, jitahidi basi wapi. Acha mimi niende. Nini? Nini? Nini sasa?
Mume wangu, sasa unaondokaje hivi jamani? Kuniagaje huko eh? Hata kisi.
Unanitia pressure bwana.
Pole mume wangu.
Na Chris basi nawe.
Nitakukisi baadaye kazi.
Umeona? Haya, baadaye jitahidi basi bwana.
Okay, bye.
Nakuona upo mwanamke.
Nipo. Ile siku uliondoka hapa wewe nikajua utarudi. Kichokoleta leo ni?
Shoga yangu wewe wakunificha.
Kukuficha nini?
Shemeji kumbe karudi hujaniambia.
Brian.
Rudi.
Brian huyu huyu karudi.
Kwa hiyo hujui kumbe.
Shogangu, maana mimi tokea juzi nampigia hapatikani. Kwa hiyo sina taarifa, ndo kwanza unaniambia, ndo unanifungua macho haya. Ndo unanipa taarifa kwa Brian karudi.
Shoga yangu jiandae tu na ndoa tule ubwabwa.
We. Hey! Ah, naiona harusi hiyo ndoa mama.
Halo.
We.
We, ndani ya shela hapo.
Hey! Naolewa baba. Naolewa shoga yangu.
Haya bana. Mdogo wangu jana nimemwagiza shoga yangu. Baada ya kumwagiza sabuni, akaniletea usiku ya kuogea. Nikamuuliza umenunua wapi? Akaniambia nimenunua dukani pale. Nikamuuliza duka lipi? Maana kaenda dakika 5 nyingi, mtoto mguu ule. Nikamwambia wewe, maduka gani hayo? Akasema, nikamwambia ile duka pale si imefunga. Akasema wamefungua, wamerudi. Amerudi mwenyewe. Na nikasema he, karudi. Mguu, nikasema shoga yangu lazima nije nimwambie nimpe vyake. Huwezi ukanificha.
Hey! Sasa nakwambia tokea juzi apokei hapatikani ndo maana.
Labda haina chaji.
Itakuwa kweli lakini. Yaani hapa wewe subiri. Shoga umeshanipa.
He. Mimi naondoka zangu.
Ndio maana nakupenda.
Unanipenda wapi? Unanifukuza. Aka, mimi naondoka zangu.
Hamna shoga yangu. Basi baadaye jioni nitakuta kule.
Haya poa. Haya poa, tutakutana.
Ila lazima niende kwa Brian. Sasa
We. Naondoka shoga yangu.
baadaye.
Haya.
Ngoja nimsaidie mama hapa kuoga kuoga, baadaye naenda. Haya shoga yangu. Sasa nimalize hapa. Twende paka.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa. Mwenyewe kwa?
Mwenyewe ndio mimi. Karibu.
Ndo wewe?
Yes.
Nilikuwa nataka juisi
500.
ya baridi.
Usijali mami. Niko kwa ajili yako.
Na
Dada, kwani kuna tatizo?
Asante.
Haya, karibu tena.
Ah, naenda.
Okay, bye. Karibu Sabu.
Asante. Hivi Brian ni mume wako kabisa?
Sabu bwana, Brian ni mume wangu wa ndoa na ninampenda sana mume wangu.
Mume wako kabisa wa ndoa.
Ndiyo.
Ila mnapendezana. Wanaume tena.
Asante Sabu, ni kweli. Wanaume huwa wanabadilika, ila kwa mume wangu sidhani. Okay, mtoto.
Aha.
Bibi vipi?
Mimi nakuja.
Bwana subiri, mimi nitakuletea pesa. Pole.
Asante. Pumzika sasa.
Haya, niambie.
Ah.
Kweli kabisa nampenda sana mume wangu.
Sabla. Macho yameona lakini moyo unashindwa kuamini. Kwa sababu sikutegemea kama ningekukuta hapa sasa hivi.
Ndio hivyo, Mungu ndo kapanga hivyo, tukutane hapa.
Huyu binti anaitwa Sabla. Na huyu binti ndio wenyeji wetu hapa. Tangu nilivyofika wao ndio walikuwa wenyeji wetu na wazazi wake ndio walisababisha hata mimi kupata hili eneo la hapa. Kwa hiyo wamenisaidia sana.
Ni vizuri mume wangu, ila kabla ya hapo nimeshaonana na Sabu kama mara mbili hivi sikosei.
Na Sabla, huyu anaitwa Mama Lecho na ndo mke wangu mimi. Nilivyokuja huku nilimwacha kijijini, nilikuja kutafuta maisha. Kwa hiyo sasa hivi nimemfuata, ndo tunaendelea na maisha kama unavyoyaona.
Kwa hiyo karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Mimi ngoja nifunge funge maji una.
Haya.
Mimi mwenyewe nawaacha.
Aha.
Haya sawa. Haya, bye baadaye.
Sabla. Samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda kukuita hapa. Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sabla, wewe ni dada yangu wa hiari na unafahamu mengi sana kuhusu mimi na Zuhura. Labda nikwambie kitu kimoja. Ninakuomba Sabla, ukikutana na mke wangu Mama Recho, naomba usije ukamwambia kitu chochote kinachohusiana na Zuhura, na kwenye maongezi yenu msije mkazungumza kuhusu Zuhura, kwa sababu kama nilivyokuelekeza jana, kwa yule ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa, na alinisaidia mambo mengi sana. Hata nilipotoka kijijini nilimwacha akiwa mjamzito, alikubali kunivumilia na kunisapoti katika mengi mpaka leo hii tumefikia pale tulipofikia, na ndio maana nikaenda nikamchukua, tumeendelea kuishi naye. Vile vile Sabla, nikuombe kitu kimoja, nataka nikupe ujumbe. Ukikutana na Zuhura, nenda kamwambie aachane na mimi, asinisumbue, asinipigie simu, na ikiwezekana hata dukani atafute duka lingine pale asije.
Yamekuwa hayo tena sasa hivi.
Kwa sababu sasa hivi mimi nina mke wangu. Sasa asije akaja akaniharibia ndoa yangu. Nampenda sana mke wangu. Sifikiri kuhusu Zuhura tena.
Hey. Haya bana, lakini shoga yangu nilimwambia, lakini kangu samani lakini wewe si ndio unasababisha mpaka ndoa yake ikavunjika kwa ajili yako. Wewe ndio ukamwambia kwamba akipewa talaka na mume wake wewe ndio utamuoa.
Sabla, kizima uharibika kufa na kupotea. Haya ndo anasema mwanamke mjinga atavunja ndoa yake mwenyewe. Mimi nikuulize dadangu, hivi ikiwa yeye amemwacha mume wake wa ndoa, waliofunga ndoa na kukubaliana na kupanga mambo mengi sana, hivi unahisi kuna siku atashindwa mimi kuniacha? Kama aliweza kumwacha mumewe, na mimi kuna siku ataniacha kama alivyomwacha mumewe. Kwa hiyo sasa, kwa nini nisikae na mke wangu ambaye tulipanga mambo mengi, nikaja tu eti kwa sababu ya Zuhura? Hapana.
Haya bana, mimi naondoka zangu, lakini mtajuana wenyewe.
Sasa nenda kamwambie asinisumbue na wala asinifatefate tena.
Haya poa, mtajuana wenyewe. Mimi naondoka zangu. Na bora nimekukuta shoga. Mambo kwanza.
Mboko hai hivyo leo.
Hai hai shoga yangu nakutafuta toka jana. He. Subiri nikae vizuri maana shoga yangu
Maana uishiwi na maneno wewe.
nimeagizwa shoga yangu na Brian.
Asante. Brian. Wewe.
Nimekutana naye leo hii Brian. Kaniambia kwamba wewe mwachane naye, fanya mambo yako na yeye afanye mambo yake. Kama una uwezo wa kumwacha mume wa ndoa, na wewe una uwezo wa kumwacha yeye. Kweli ndio huo. Kumbuka kipindi cha nyuma nilikwambia ukidanga danga sana utaokota corona shoga yangu. Ndio hayo yamekukuta. Nini nilikwambia ukasema oh kwenda mwana kwenda mimi nakula ubwabwa, ubwabwa kwake. Safari hii utakunywa uji shoga yangu. Bye. Nikuisha hivyo hivyo. Tulichamba.
Sabri. Kona shogangu unaniacha hivi kweli?
Hata mimi nilikuwa naishi huku kimwili, lakini akili yangu yote ilikuwa kwako.
Najua mume wangu unavyotupenda mimi na mwanao,
Na ndio maana nilipambana kwa hali yote ile.
Brian, wewe sio kunifanyia mimi hivi wewe. Brian, hii ndo ahadi ulioniahidi ukitoka kijijini unakuja kunioa. Brian, umenifanya mimi niachane na mume wangu ili wewe uje uishi na mkeo, si ndio? Ndio vitu tulivyoongea hivi. Brian, nakuahidi. Sasa sielewi niongee nini Brian, ila na nitahakikisha nimelipiza hii. Sijua nini cha kukufanyia wewe. Maisha mema.
Hiyo ndio ahadi ambayo umeniahidi, si ndio? Eh? Umekuja kunidhalilisha huku mjini. Nimekosea nini mimi?
Unajua mimi muda mchache sana nimekuja kwenye hichi kijiji na nikapata mafanikio makubwa sana. Sio huyu tu, ni wanawake wengi huwa wananifuatilia. Sio hivyo kama anavyozungumza. Hapana, hakuna hicho kitu, sio cha kweli. Ukweli ni kwamba
Acha kunidanganya. Eh? Kwa nini wewe? Eh? Kwa nini wasio wanaume wengine? Ina maana wewe tu ndio mwanaume hapa kijijini?
hapana.
Hapana.
Naomba uwe mpole kwa sababu mimi ndo najua ukweli. Naomba nikwambie ukweli uliokuwepo kuhusu mimi na huyu binti. Huyu binti ana mumewe na alikuwa ananilazimisha eti mapenzi na mimi. Mimi ni swala nilikataa na aliahidi kabisa kuna siku atakuja kuniharibia. Samahani kwa vile sijakwambia mapema.
Hasa napata picha. Maswali aliyokuwa ananiuliza huyu binti, nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa kwa nini ananiuliza maswali kama hayo, na hana uhakika na yale majibu ninayompa. Kumbe sababu ni wewe Brian.
Mimi hakuna neno lingine zaidi ya kukwambia nisamehe, kwa sababu sijakwambia mapema kuhusu binti alivyokuwa ananisumbua na kunihitaji kimwili. Lakini mimi sikutaka.
Umenidhalilisha sana mume wangu, umenidhalilisha eh? Kwa nini lakini? Nimekukosea nini mimi? Niache.
Naomba uniamini hivi. Alihitaji kuwa na mimi kimapenzi, lakini mimi nilikataa hilo swala, na ndio maana nikaona nifanye haraka nikufuate mke wangu, kwa sababu kuwa peke yangu hapa wengi wangenisumbua.
Unanipeleka wapi? Mimi nimekuja tuongee, lakini mimi nimekuja tuongee bwana.
Ongea na mimi. Wewe ongea na mimi, ongea na mimi.
Sasa kunikokota hivyo kama mbwa vile.
Ngambia kitu. Kwanza hiyo kauli yangu naomba ifute. Mimi sio mumeo. Si umenielewa? Kama ndio mimi naishavunjika muda mrefu sana. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe haustahili kuingia kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni mali yangu na hapo nimeshaondoka. Uliona hapa.
Kwa kwambiaje mume wangu? Nimekuja kwa naomba unisamehe. Lakini Michelle, unajua mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa hiyo huwezi ukanifukuza kama hivyo, tukae chini tuongee. Kwa mimi lengo langu tu nimekuja kuomba msamaha mume wangu.
Zuhura, wewe ni mwanamke usijua thamani yako wala utu wako. Laiti ungejua thamani yako usingefanya uliyofanya. Nisikize basi. Labda kumbuka maneno yako. Uniambia shida yako talaka tu ili uishi kwa amani. Nimekupa talaka uishi kwa amani. Nini kingine unachotaka kwangu mimi? Nimeshasahau hilo. Na sio haupo tena kwenye akili yangu. Kwa hiyo nakuomba fanya mambo yako, wacha nifanye mambo yangu. Sikuhitaji kukuona hapa kwangu.
Zuhura, Zuhura, Zuhura. Nini binti yangu, mbona unalia mamangu? Kinakuliza nini? Unaumwa?
Hapana.
Kumbe
Mume wangu mama.
mume wako Zuhura, una mume wewe mwanangu, si umeachika, umepewa talaka wewe. Una mume tena mwanangu eh?
Mama, nilikuwa naomba ukaniombee msamaha kwa mume wangu.
Mimi mwanangu, kila siku nilikuwa nakwambia, naimba wimbo, tumekaa vikao, nimekushauri wewe mtoto ushauriki, ndio umeivunja kwa mkono wako mwenyewe. Ndio maana Waswahili wanasema dunia adaa, ulimwengu shujaa. Umeadaika na dunia mwanangu. Mimi uwezo wa kusema nikakuombee msamaha nashindwa. Nitauweka wapi uso wangu? Naanzia na wapi kwenda kwa yule baba watu ambao umemsumbua, umemtia aibu, umenidhalilisha. Kwanza naona aibu pote hapa mtaani kwa sifa zako chafu. Hivyo basi ninachokushauri uende mwenyewe, kama utaweza kutengeneza mwenyewe, kama ulivyobomoa kwa mikono yako, utengeneze mwenyewe, unyanyue mguu wako ukamuombe mmeo samahani. Akikukubali, mimi kwangu furaha na amani, kwa sababu mimi nilikuwa najua labda unapenda uhuru, kwa sababu ulikuwa kifungoni. Sasa baba wa watu ameisha kuachia ili uwe uhuru na mambo yako, ufanye mambo yako kwa kujinafsi. Sasa kinachokuliza hapa tena ni kitu gani eh? Kama una uwezo nenda kamuombe samahani mwenyewe. Mimi mguu wangu unauona, ninyenyue tena eti nimekuja kumwombea Zuhura msamaha. Mama, hiyo kwangu hamna, kwangu hakika sikukatazi. Kwangu hilo sahau, utalia mpaka utoke mchozi wa damu. Ndio yale niliyokuwa nakwambia, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mama, leo guu limevunjika. Mama unalo hilo bibi. Hey.
Basi mimi nimekuja hapa kama nilivyokupigia simu nikakueleza. Nimekuja hapa uniombee msamaha kwa kaka yako, maana Michelle kila kitu anakusikiliza wewe. Kwa hiyo ukiongea wewe najua atakusikiliza binti yangu.
Wifi, jali, nishampigia simu kaka. Atakuja sasa hivi. Lakini wifi, unajua utuaibisha sana wewe. Hivi kweli umetutia aibu, umetutia nuksi. Kumbuka baba yako ametundisha msobe msobe sisi. Tumetoa ng'ombe 10 na lia maisha unayotuona. Alafu hata mwezi hujamaliza unadai talaka. Una kichaa nini wewe? Kiukweli, yani mimi mwenyewe umeniboa kama wifi. Yaani hiyo sijapendeza nalo. Hivi wifi wewe jamani, hata aibu huoni? Msichana mzuri kama wewe unaacha ndoa yako, unatafuta danga la nje. Hayo maisha gani hayo? Sikutegemea. Yaani sikutegemea kwa wewe utafanya upuuzi uliofanya. Sasa karibu.
Dada, huyu kafuta nini hapa?
Kaka, mimi niliokuita sio wewe. Karibu kae tuongee. Ndio kaka.
Shwari tu vipi?
Salama. Sawa. Mimi ndio niliokuita. Maana nimeona huyu mwenzio simu zake, si message zake. Si ndo mjibu, si ndo makusudi, si ndo hivyo. Kaja hapa na shida. Nataka kuomba msamaha. Wifi, kaka kaja. Aongee.
Nimekosa. Nisamehe. Nimepitia vingi sana mimi na wewe.
Dada, Hivi unajua jinsi gani alivyotudhalilisha?
Be kaka. Unajua kaka.
Unajua sasa alivyoniumiza wewe?
Ni kweli kaka, lakini inabidi tumsamehe sababu ashajua makosa yake.
Zura. Zura. Naomba unyamaze. Nimekusamehe.
Usijali. Usirudie tena. Usijali yangu, tunakupenda. Karibu nyumbani.